Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC Fatou Bensouda amesema Kenya haina budi ila kushirikiana na mahakama hiyo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanakabiliwa na kesi za jinai katika mahakama hiyo iliyopo huko The Hague, Uholanzi. Mohamed Ali alizungumza na Bensouda katika mahojiano ya kipekee kutoka mjini Geneva, Uswizi, pembezoni mwa kongamano la kimataifa kuhusiana na ukiukaji wa haki za binadamu.
Kiongozi mkuu wa mashtaka katika mahakama ya Uholanzi Fatou Bensouda katika kongamano hili la wanafunzi wa chuo cha Geneva alizidi kusisitiza kuwa mahakama hiyo haitawasaza wahusika wote waliohusika na maafa ya Wakenya wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi, licha ya panda shuka zinazowakumba kuhusiana na kesi ya Kenya. Na punde tu baada ya kumaliza kuhudhuria kongamano hili, nilijaribu kutafuta mahojiano ya kipekee na Bensouda ambaye alikuwa chini ya ulinzi mkali.
Please, just one question. What type of cooperation that you are seeking from the Kenyan government, please?
I think I have been very clear all the time since this matter started that we want full and tangible cooperation from Kenya.
What if they don't cooperate?
That is a matter that the chamber, we will bring to the chamber.
We've heard you talking about witness withdrawing and others being killed. Was the late Minister for Internal Security, Professor George Saitoti, a witness in your case?
I cannot give the names of witnesses.
There are also
You said one question.
some views from Kenya that the NGOs are giving false information to the ICC. Do you agree with that?
We are not aware of that.
Fine. Thank you, madam.
Mkuu wa sheria Githu Muigai, hata baada ya kukashifiwa na masuala ya Kenya kukiuka haki za binadamu, bado anashikilia msimamo wa serikali kushirikiana na mahakama hiyo. Masuala ya mahakama ya kimataifa ya jinai ni mojawapo ya masuala yaliyozungumziwa katika kongamano hilo la ukiukaji wa haki za binadamu. Mohamed Ali, KTN Leo, Geneva, Uswizi.